Aliulizwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu wazazi wawili na akasema wao ni pepo yako na moto wako. Yaani ukiwatendea wema wazazi wawili utapata pepo, ama ukiwapuuza na kuwadharau utapata moto wa Jahannam. Je, ni kweli mafunzo hayo yameakisi uhalisia katika jamii zetu? Maana tumekuwa tukishuhudia baadhi ya wazee wakiishi mbali na familia zao na wengine kuishi katika nyumba maalum za kulelea wazee hapa visiwani Zanzibar. Al Fatah TV tulifunga safari hadi katika kituo cha wazee Sebleni na Welezo kwa ajili ya kuzungumza nao ili kujua nini hasa kilichopelekea kuishi katika vituo hivyo.
Mimi nilikuwa naishi na mume wangu Mfenesini, mtu wa bara mume wangu, na mimi mwenyewe mtu wa bara. Lakini yule mume wangu alivyoniacha, tumeachana, yeye akaenda zake kwao bara. Lakini mimi kanioa hapa hapa kwao, sijawahi kwenda hata siku moja. Unajua hapo habari za kizamani, uchagui mchumba yoyote anakuja unapewa. Bahati nzuri yule mtoto ikabidi akamchukua yuko shangazi yake anakaa Mazizini. Mazizini yule shangazi yake naye akasafiri. Kabla ya kusafiri akamchukua yule mtoto akampeleka kwa baba yake. Siri bila ya mimi kujua. Alipompeleka kwao siri bila mimi kujua, hata siku nilizotoka nilizokwenda kwenda watu wananiambia hayupo hapa, yule bibi kishaondoka. Na yule bibi nimefika fika kule kwao bara naye keshakufa. Hapa kamchukua na miaka 10 mpaka hii leo sijamuona mimi. Hata akitokea hapa sasa simjui. Anasema macho yangu yashakuwa na kiza. Hatuwasiliani, hatuna salamu, hatuna kalamu mpaka hapa nilipo. Mimi Mungu kanipa watoto wangu watatu tu, wawili wamekufa, kabaki huyo mmoja. Na huyo mmoja sasa na sina mtoto. Kwa hivyo mimi nikaona sina jinsi, bora nje zangu huku nitasaidiwa. Na alhamdulillah inasaidiwa, nashukuru. Kula na kula asubuhi, jioni, wafanyakazi wanatusaidia, wanatulea vizuri. Mimi sijawahi kunyanyaswa, sijui wenzangu na wao. Lakini mimi kunyanyasa, kutusimbulia, hamna.
Tangu 61 nimekuja hapa na mamangu. Kakaangu alikuwa askari magereza Abala, wote wamerudi nyumbani, na mimi nikaenda nyumbani nikapewa mke kule, nikakaa nyumbani nikaoa, nikapewa mke kule, nikazaa watoto wawili, wote wamefariki. Nikaa nikaja zangu Unguja, nimeoa Dunga Bweni, mke wangu kafa, ndiko nakaa Makadara. Makadara nimekaa naye yule mwanamke nyumba yao, nyumba ile imeuzwa. Mimi nikafanya plani yangu, nikaenda kwa shehe, shehe akaniambia, bwana wewe sasa hivi hapa huna watu, kwa hivyo tukupeleke kwa wazee.
Pemba unakujua? Ndio nilikolelewa mimi kwetu Pemba. Nimechukuliwa kiduchu kwa kijahazi. Nimeolewa hivi vyongo vitatu. Huyu wa mwisho ni mwanajeshi, lakini ameniacha zamani. Sasa tu mimi nilipokuwa nimeachwa, nikaenda kwa ndugu yangu mwanamume, nikakaa pale hapo Magogoni, nikakaa pale, kaona sitaki mimi kukaa na family, tutagombana tu huyo. Upo baba? Vipi? Tutagombana. Kaona mwanangu angali maskini, mimi mwanangu huyu mmoja tu. Sasa mimi sikukulia kwetu Pemba, nimekulia hapa. Kaona mimi kwetu Pemba siendi, maana sikukulia Pemba, mazingira ya kule siyajui. Kaona nende kwa mzee wenu Karume. Ndio nilipomchukua uamuzi wangu, nikaja kwa babangu Karume, na mpaka sasa hivi naishi hapa. Mambo yangu mazuri yananiendea uzuri, na wanaotuengesha wenyewe tunawapenda, hatuna shida.
Nilikuwa nakaa Dole pale, kama unakujua Dole. Sasa pale Dole ndo nimefikia mimi toka bara kule. Sasa nimekaa Dole toka 2002 ile, nikaoa pale 2005, nikapata mtoto huyo. 2008 sasa ndio tafulani na yule mwanamke sasa maelewano yakawa hayapo, ikabidi tuachane sasa. Nimekaa 2008 ile 2009 mpaka muda hii kufika na kupata ajali hii, nimepata kianga hapo hapo. Hii ajali ndio imenitia maisha magumu sana. Lakini kipindi kwa mzima nilikuwa sina shida yoyote, lakini hii ajali, maisha humu ndani hayana shida. Hakuna kunyanyasa humu, labda uwe mkorofi wewe mwenyewe, wazee wa humu, labda uwe mkorofi wewe unawatolea mbovu wafanyakazi. Hapo mnaweza mkakosa, lakini kama uko fresh kama mimi nilivyo humu ndani, mimi toka nije hapa sijakosana na mfanyakazi yoyote.
Heshima heshima tu, tunacheka vizuri tu, wafanyakazi wa humu ndani kama kawaida tu.
Pia tulipata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa vituo hivyo na kuelezea namna wazee hao wanavyopatiwa matunzo na serikali.
Kusema kweli, muda mwingi tunaupoteza hapa kuliko katika familia zetu, kwa sababu tunawalea kama tunavyowalea watoto wetu au tunavyowalea nje wazee wetu, kwa vile muda mwingi tuko hapa. Kwa hivyo huduma zao nyingi tunawatekelezea, kama wanaumwa tunawapeleka hospitali.
Wazee wa kituo chetu cha wazee Welezo ni tofauti na wasebleni. Wazee wetu ni wale ambao wazee waliokuwa hawajiwezi. Kuna waliokuwa huduma zote muhimu wanafanyiwa na wahudumu wa kituo kama kuwakosha, kuwafulia nguo pamoja na kuwapa tiba. Kila asubuhi wanapita kuwapima presha, kuwapima sukari na kuangalia afya zao kwa ujumla. Hali inapokuwa imezidi, tunawachukua kuwapeleka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja na wanatupa mashirikiano kupitia Wizara ya Afya. Kwa kweli wazee wetu tuko nao na tunawahitimisha mpaka pale maisha yao yanapofikia hatma.
Kwa upande wa jamii, wana mtazamo gani juu ya wazee kulelewa katika vituo hivyo vya serikali?
Jambo hili haliko sawa kabisa, kwa sababu kama wazazi wamechukua jitihada kuwalea watoto wao mpaka imefika sasa hivi wao na kazi zao, wana pirika zao, lakini wale watoto wanaona kinyaa sasa kurejesha fadhila, kurejesha ihsani kwa wazazi wao. Jambo hili haliko sawa sawa. Kila ambaye ana mzazi hakikisha kwamba mzazi wake anamhudumikia, anarejesha fadhila, anarejesha ihsani. Hatuwezi kuwalipa gharama zao, wamefanya mambo makubwa. Kwa hivyo kila tunavyowasaidia pia bado hatujalipa ihsani ya aina yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nichukue fursa hii kwamba wazazi wetu hawa tuone kwamba tunajenga kila mazingira kuwathamini, kuwatunza, kuwaenzi, kumlea mwenyewe mama yako mzazi ale jasho lako. Tukifanya hivi hata watoto wetu watakuja sisi kutuangalia vizuri.
Watoto ambao hawashughulikii wazazi wao inategemeana na wazazi jinsi walivyowalea watoto wao. Ikiwa mtoto aidha baba au mama kamtelekeza mtoto pindi yupo mdogo, hana yani alikuwa ampatii basic needs kama mtoto, aidha maradhi, chakula na makazi pia. Utakuta mtoto analelewa na bibi, baba hana msaada, mama ndo kahangaika naye. Mwisho wa siku mzazi anakuja kusikia, mtoto wako kawa mbunge, mtoto wako kawa diwani, mtoto wako kawa mwenyekiti, mtoto wako kawa mtendaji. Ndo pale anaanza kujitokeza, mimi mtoto wangu, unajua mimi mama yako hivi na hivi hivi na hivi. Lakini kiukweli wapo haswa wazazi ambao waliwatelekeza watoto wao. Binafsi kama mimi siwezi nikawa na mapenzi ya wewe na wewe, na mimi ni mtoto ambapo nakuwa naona mama anashughulika na mimi, baba anashughulika na mimi. Kwa hiyo mwisho siku siwezi nikawa na mapenzi ya dhati na mzazi wangu, ila mwisho wa siku mzazi ni mzazi ni mzazi.
Hili swala la kusema sisi watoto tunawachukua wazazi na kuwapeleka sehemu za serikali kwenda kulelewa, hili ni swala ambalo lilokuwa halistahiki, kwa sababu ule mzee yeye alilea na yeye vile anahitaji kulelewa. Kwa hiyo sisi watoto tunatakiwa kuwashughulikia sana wale wazazi. Kama sisi ambao tulikushaingia katika familia, uhusiano ya kuwa kwamba tuna wake na watoto, tukitizama kipindi kimoja tu, kinapofika kipindi cha sikukuu, ikifika kipindi cha sikukuu, takribani mtu anaangalia mke, anaangalia na watoto. Lakini mzee si sana kuja kusikia kama mzee wangu sikumpelekea angalau seruni au la kanzu, au mzee wangu kumpelekea angalau dira. Hiyo ni ngumu. Tunatakiwa kwanza kurudi na kujitathmini, kuweza kumfahamu mzee ana nadhifa gani kwako wewe. Na Waswahili wanakuambia kwamba mzee ndiyo ngazi uliyoshukia. Kwa hiyo kama ngazi iliyoshukia, ina maana ukidharau utasumbuka. Na mtu yoyote yule ambaye aliyekuwa hathamini wazazi wake hana mafanikio.
Hatukuishia hapo, tulifika ofisi ya mkurugenzi idara ya ustawi wa jamii ili kujua kwa nini serikali ilianzisha mfumo wa malezi kwa wazee.
Idara ya Ustawi wa Jamii na Wazee inashughulika na masuala ya hifadhi ya jamii. Na tukizungumza hifadhi ya jamii maana yake nini? Maana yake tunagusia makundi maalum yenye mazingira magumu. Mzee kukaa katika makao ni last option, ni chaguo la mwisho kabisa. Idara ya Ustawi wa Jamii pamoja na majukumu yake ya uhifadhi wa wazee, lakini serikali yenyewe haifurahii wazee kwamba moja kwa moja waje katika makao, isipokuwa tunafanya tathmini kwanza.
Na malalamiko hayo au maombi hayo yanaletwa kutoka kwa sheha wa shehia husika. Kuna mzee fulani hana watoto, kwa tunafanyia tathmini, kweli hana watoto lakini hana jamaa. Kwa ukifuatilia pengine yeye kaja Zanzibar toka miaka 50 iliyopita au 60 iliyopita, lakini jamaa zake wote wako pengine maeneo mengine, Tanzania bara au maeneo mengine. Na ukitizama kweli huyu hana wa kumshughulikia, lakini hiyo haitoshi wewe tukulete hapa. Inawezekana una jamaa zako wako hawapo pale, huna watoto, lakini mwenyewe unajiweza. Wale wako ambao wasiojiweza, ambao tunahisi hawa tukiwaacha peke yao na pengine msaada wa jamaa zao haupo, lakini wategemea vile vile, kuna watu tunawategemea watatutunza. Mungu anaweza kawachukua wote, wewe ukaja hapa. Kwa hiyo kama ulimtunza vizuri mzee wa mwenzio katika makao kwa kumpelekea sadaka, nawe naam, Mwenyezi Mungu atakutunza, atakustiri na atakuhifadhi.
Je, viongozi wa dini wanazungumziaje suala hili la wazee?
Suala la kuwafanyia wema wazazi ni amri katika dini na linachukua nafasi ya pili baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, na amekwisha hukumu Mola wako, amepitisha hukumu ya kwamba msimuabudu yoyote isipokuwa yeye na muwafanyie wema wazazi wawili. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, ikiwa utakufikia utu uzima wa mmoja wao au kilahuma au wote wawili, fala takul lahuma uff, basi usije ukawaambia hata lile neno lile la kuguna wakati wa kukutuma au kuwahudumia, au hata pengine wao wamefanya kosa ukawaambia neno hilo, basi usije ukawaambia neno hilo. Fala takul lahuma uffin wala tanharhuma, wala usiwakemee hao. Waqul lahuma qawlan karima, na uwaambie maneno mazuri. Wakhfidh lahuma janaha dhulli, na uwainamishie bawa la udhalili, min arrahma, linalotokana na huruma. Kwa hiyo hizi ni amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi watoto, namna ambavyo tunavyotakiwa tukae vizuri na wazazi wetu wawili na tuwahudumie. Ikiwa wazazi wamekuridhia, basi na Mwenyezi Mungu amekuridhia, na ukiridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utakutia mambo yako yananyooka kabisa na kwenda vizuri. Na tukisema wazazi wawili, sio wao tu baba na mama, bali hata wale walezi ambao waliokulea. Wengine hawakulelewa na wazazi wao, wamelelewa na walezi wao. Kwa hiyo wale tunapaswa tuwachunge, tuwaengeenge, kwa sababu wakiridhika wale ndio Mola wetu anakuwa ameridhika. Na hiyo ni katika ibada kubwa kabisa, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na masahaba, ayul amali afdal, amali gani ni bora zaidi? Akasema salatu ala waqtiha, kuswali kwa wakati wake. Kisha akaulizwa, kisha inafuatia nini? Akasema birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Na isiwe kwamba mtu anawapeleka katika vituo vya kuwalea wazazi na kuwahudumia wakati yeye fursa anayo. Tuchukue ile nafasi yetu, tuchukue zile fadhila, yani zile thawabu tusiwape wengine, tujikubalishe sisi wenyewe tuzichukue ili tuweze kufaidika nazo. Labda iwe mtu ndiyo ameshughulika, hana nafasi kabisa, na anahisi kwamba nikiwa nitamweka nyumbani mzazi wangu hatopata huduma zinazostahiki, basi anaweza akampeleka katika sehemu hizo, na ikawa yeye mwenyewe anapopata fursa anakwenda. Lakini zaidi tujitahidi, pamoja na yote, wazazi ndiyo mwanzo, wazazi ndiyo wa kwanza. Tujitahidi vyovyote ambavyo tutavyokuwa tumeshughulika, basi tuwahudumie wazazi wetu kwanza, ndipo tuendelee na shughuli zetu nyingine za kimaisha.
Yatupasa kujua uzee na kuzeeka haukwepeki. Tunachokifanya leo kwa wazazi wetu ndicho tutakachofanyiwa sisi kesho na watoto wetu, kwani Mwenyezi Mungu humlipa mja kulingana na alichokitenda. Hivyo bado tunayo nafasi ya kuwalea na kuwatendea wema wazazi wetu, lakini pia tukumbuke nchi na taifa hili vimejengwa na wazee hawa, hivyo wazee ni tunu yetu. Mimi ni Amina Omar wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.